Audio Jungle.
Kuwakumbusha tu kama alivyogusia mwenyekiti wa baraza, hii ilikuwa ni ahadi ya mkutano wa mwisho tuliofanya wa baraza la vyama hapa Zanzibar, kwamba safari hii ofisi au taasisi ya vyama vya siasa tunataka kuleta mabadiliko ndani ya vyama na katika utendaji. Nitagusia wakati nasoma hotuba yangu, lakini cha msingi nilichotaka tu tuelewe hapa, sikumuita Farouk Karim bure. Tumezoea tukitaja viongozi wa vyama, wageni waalikwa, tunamalizia waandishi wa habari. Tunataka kuonyesha kwamba waandishi wa habari ni sehemu yetu katika jamii, na ndio maana leo sikuchukua mwanasiasa, nimechukua mwandishi wa habari ndiye atuongozie sala. Lakini zaidi ya hayo, unajua tukishazoea amani fulani, amani tunasahau, tunaiona ni kitu cha kawaida sana. Tuko hapa kwa sababu nchi hii imejaliwa na kuwa na amani, na tunakutana hivi kwa sababu huko nje kuna amani. Sasa wito wangu au rai yangu, pamoja kwamba ni haya mafunzo tunayafanya kuimarisha hizi taasisi zetu. Nikisema taasisi zetu ni kwamba vyama vyetu vya siasa. Bila shaka mnafahamu wote kwamba taasisi au vyama vya siasa ni taasisi za umma. Sisi ndio wakala nambari moja wa kudumisha amani. Tunazungumzia demokrasia, ndiyo demokrasia ndani ya vyama ikitamalaki, inatoka mpaka nje, kunakuwa na amani kwa wadau wetu. Sitaki kuchanganya hizi rabsha rabsha zinazotokea baada ya chaguzi ndani ya vyama vyenu. Kwa kawaida kuna msemo wa Kiswahili unasema, asiyekubali kushindwa si mshindani. Hakuna anayependa kuachia ngazi. Kwa hiyo lazima tunapofanya uchaguzi tunakuwaga na kipindi ka mpito ambako watu inabidi wakubali matokeo au, lakini na hizo vuta ni kuvuti lazima zitokee mpaka mnapotulia. Tunataka kukumbushana kwamba lengo na madhumuni ni kwamba taasisi zetu ziko kwa ajili ya kusukuma ili gurudumu letu la kudumisha amani. Kwa hiyo nisingependa chama kimojawapo hapa kujishirikisha na kitu ambacho kitaleta kuvuruga amani tulionayo. Unajua Watanzania tumezoea amani mpaka tunasahau kwamba ni tunu ambayo tunatakiwa tuilinde kwa nguvu zetu zote. Lakini ukiangalia jumuiya tuliokaa hapa, tumekaa watu ambao tuna itikadi tofauti. Nchi zingine kukaa hivi inakuwa ngumu, alafu tunaingia kwenye darasa moja kujifunza. Tumekaa sio tu wa itikadi tofauti, madhehebu tofauti. Ndio maana mimi nakuja na kautaratibu ka tukiomba sala moja inatosha kukava swala zima. Tujenge huo utamaduni, ndio utatuletea ule mshikamano. Na hii inaenda sambamba na falsafa ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya R4.